Karibuni sana katika shule yetu ya uongozi ya Mwalimu Julius Nyerere hapa Kibaha. Mimi ninayezungumza kwenu ni nawakaribisha ni Profesa Marcellina Mvula Chijoriga, mkuu wa shule hii, na napenda kuwakaribisha nyinyi wote ambao mmekuja kwenye mafunzo haya ya mabadiliko kwa vijana ambayo tunasema Emerging Youth Leadership Training Program, ambayo ni program kwa ajili ya vijana, mafunzo ambayo tunategemea kwamba katika mabadiliko kwa vijana wetu ambao tunategemea kuwa ndio viongozi wetu wa kuleta mabadiliko katika nchi zetu. Mafunzo haya tutaanza leo, kuanzia leo siku ambayo mnaingia, lakini pia yatamalizika tarehe 9 ambayo mtakuwa mnaondoka. Katika siku hizi hapa tunachotegemea sisi kwamba mtajifunza yale ambayo mtafundisha darasani, na katika yale mtakaofundisha darasani tunategemea pia mtakuwa na ushirikiano kujifunza kutoka kwa wenzenu, kwa sababu kama tulivyosema, hii kozi inashirikisha watu kutoka sekta binafsi na kutoka sekta ya umma. Kwa maana nyingine, wale wa sekta binafsi watajifunza kutoka na sekta ya umma na wale wa sekta ya umma watajifunza kutoka sekta binafsi. Kwa wote pamoja, ukiangalia kwa nchi yoyote, lazima itajengwa na sekta zote mbili, sekta binafsi na sekta ya umma. Kwa hiyo tunaamini kwamba katika siku hizi mtakapokuwa hapa mtajifunza na kushirikiana katika yote tutakayotenda hapa. Lakini niseme kitu kimoja ambacho tunashukuru sana, so, tumepata bahati kwamba mafunzo haya yana washiriki wenzetu kutoka South Africa ambao 13. Na hao wenzetu wana uzoefu mwingi pia kutoka nchi zao. Kwa hiyo tunaamini sisi kwa wenzetu wa Tanzania hii itakuwa nafasi na fursa nzuri ya kujifunza kutoka kwao. Hao wengi pia ni kutoka chama cha ANC, na tunaamini pia kutoka upande wetu wa Tanzania kuna wenzetu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunaamini haya yatakuwa muda mzuri wa kubadilishana mawazo na kujifunza kutoka kwa kila mmoja wetu. Nini tutajifunza katika siku hizi? Katika mambo muhimu ambayo tunajifunza hapa, tunategemea moja sana kubwa sana kujifunza uzalendo na kuwa kujua usalama wa nchi, lakini kuwa na ule ari ya umajumui. Kwa maana nyingine tunategemea kwamba watu wajitafakari wenyewe kuwa wazalendo kwa yale yote wanayotenda, lakini pia kuwa watu ambao wanatafakari kwamba sisi ni Watanzania, lakini au sisi pia ni au kutoka, kama unatoka South Africa basi wewe ni South Africa, lakini wewe pia ni Mwafrika. Kwa hiyo nasema mimi ni Mtanzania lakini mimi ni Mwafrika. Na sidhani katika wote ambao tuko hapa, sidhani atakayeshindwa kusema hapo. Kwa hiyo tunaamini kama katika siku hizi tutakapokuwa hapa sita, haya ndio tutakayotakiwa kujifunza. Tumehakikisha tumeleta walimu ambao wana uzoefu wa kutosha na mtaweza kujifunza mengi kutoka kwao na wao watajifunza mengi kutoka kwenu. Mkiwa hapa tuna nafasi ya kuwapa nafasi ya kuweza kutumia sehemu ya sala ambayo tunayo kwa ajili ya Wakristo na tuna sehemu ya sala kwa ajili ya wenzetu Waislamu. Lakini mkiwa hapa pia tuna sehemu ndogo ya clinic ambayo itatumika kama huduma ya kwanza. Kwa ikitokea dharura basi tunaweza kutumia hiyo sehemu. Lakini mtu akizidiwa, tuko karibu sana na hospitali yetu kuu ya Tumbi, mtaweza kwenda kwenye hospitali ile ya rufaa. Lakini pia tuna nafasi nzuri sana ya sehemu nzuri za michezo, michezo mbalimbali tunayo kwa ajili ya mpira, na kama nilivyosema tunaweza tukatengeneza timu ya wanafunzi na timu ya wafanyakazi wetu. Lakini katika hizo sehemu za michezo tuna michezo ya football, tuna sehemu ya michezo ya basketball na netball na michezo mingine. Kwa hiyo tunategemea mtatumia nafasi hii pia kujijenga kiafya na kutumia mazingira haya kwa faida na kuboresha kwa ajili ya afya yenu. Lakini tutakuwa na mambo mengine madogo madogo ambayo yatatokea ambayo yataleta ushirikiano na umoja katika muda huu. Tunachowaomba wote kwamba tutumie nafasi kujijenga kama watu binafsi, lakini kujijenga kama kundi lilikuwa. Na sisi mategemeo yetu ni kwamba kwa kila mmoja atakayetoka hapa, kama unatoka kwenye private sector au sekta binafsi, basi unategemea kwamba utaleta mabadiliko katika kampuni yako na kampuni yako itachangia katika maendeleo na ukuaji wa nchi, kwa maana nyingine kuleta ile GDP ya nchi itaongezeka kutokana na utendaji mzuri wa sekta binafsi. Kwa wale wenzetu wanatoka sekta ya umma ambao wanatoa huduma, basi watakaporudi wataweza kuboresha na kuleta mabadiliko katika sekta ya umma, na hiyo sekta ya umma itaweza kutoa huduma nzuri kwa wananchi wetu na hivyo kuleta mabadiliko katika maisha ya watu na hivyo kuleta mabadiliko katika maendeleo ya nchi yetu. Basi nichukue nafasi hii kuwakaribisha. Mengi tutajuana tukiwa hapa na tutakapoanza program, mengi tutajifunza kutoka darasani, na tunaomba mtumie nafasi hii kujifunza mengi kama nilivyosema kutoka darasani, lakini kujifunza kutoka nje. Karibuni sana katika shule yetu ya Mwalimu Julius Nyerere na mjifunze mengi kutoka kwetu, lakini na sisi pia tunajifunza mengi kutoka kwenu. Asanteni sana kuchagua kuja Mwalimu Julius Nyerere. Karibuni sana na mjisikie nyumbani. Asanteni sana.
Sana sisi Tanzania, ngao yetu moja tumeshikilia, heri tujiulize bila kudhania mambo.
Yeah. Umetuongoza vyema, mwanamke hodari, mwanamke jasiri, mama ye.
Tanzania. Mama Samia simama, waoneshe Watanzania we ndio mama oh. Mama kiongozi simama, waoneshe Watanzania we ndio mwamba oh.
Tumejaliwa sana.